Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza jambo linalosema kufunua yale yaliyofichwa, kufunua yaliyofichwa. Andiko letu la msingi ni kitabu cha Injili ya Luka ile sura ya 12 na mstari wa 2 na wa 3. Maneno ya Mungu yanasema, lakini hakuna neno lililostilika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yoyote myasemayo gizani yatasikiwa mwangani, na mliyoyanena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Neno hili natupa kuelewa kwamba kuna vitu ambavyo vimefichwa machoni pa mtu, vimefichwa havijulikani, vimefichwa havitambulikani. Lakini Biblia inatupa jibu la pili kwamba hivyo vilivyofichwa vinaweza kujulikana au vinaweza kufunuliwa. Maana Biblia inasema haliko neno lililostilika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Tunajifunza na kutafakari juu ya kufunua yale yaliyofichwa, kufunua yale yaliyofichwa. Sasa kipengele ambacho tunacho, tunaangalia ni mambo gani ambayo adui huyafanya akiwa mafichoni. Ni vitu gani au mambo gani ambayo adui huyafanya akiwa mafichoni. Tuliona jambo la kwanza ya kwamba adui akiwa mafichoni huwa anaweka mipaka, anamwekea mtu mipaka. Anaweka mipaka ya huduma, mipaka ya elimu, mipaka ya uchumi, mipaka ya biashara na kadhalika. Anaweka mipaka, anaweka mipaka. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili tukaona kwamba anazikamata hatua za mtu, anazikamata hatua za mtu au anazikamata hatua za mtu. Yaani maadui wakiwa mafichoni, moja ya kitu anachokifanya ni kukamata hatua za mtu. Wanakamata hatua za mtu ili mtu asipige hatua yoyote ile. Kwenye ulimwengu wa roho, hatua za mtu zinawakilisha maendeleo, mafanikio ya kiuchumi, mafanikio ya kielimu na kadhalika. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho wanakamata hatua za mtu, wanampunguzia mwendo, wanakamata spidi ya mtu. Tulisoma maandiko kadhaa mahali pale. Jambo la tatu ambalo nataka tuendelee nalo jioni hii ya leo, yale ambayo adui huwa anayafanya mafichoni au sirini. Jambo la tatu ni kuua pasipo huruma. Ni kuua pasipo huruma. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho maadui wanakifanya wakiwa sirini ni kuua bila kuhurumia. Ni kuua bila kuhurumia. Moja ya kitu ambacho maadui wanakifanya mafichoni ni kuua. Wanaua bila huruma. Wanaua bila huruma. Kwenye mifano ambayo tumeangalia, tumekutana na mfano wa Kaini. Kaini alimuua ndugu yake, lakini alimtoa akampeleka uwandani. Akamwambia ndugu yake, twende uwandani. Walipokuwa wanaelekea uwandani, Biblia inasema wakiwa uwandani akamwinukia akamuua. Kwa hiyo mahali pasiri, moja ya kitu kinachofanyika ni kuua biashara ya mtu. Yaani wakiwa mafichoni wanaua bila huruma. Wanaua nini? Wanaua biashara ya mtu mafichoni, sio wazi au hadharani, mafichoni. Wanaua bila kuhurumia. Tunaona Kuna uchumi, wanaua uchumi wa mtu kuna afya, wanaua afya ya mtu. Ukiyakumbuka malengo matatu ya adui utagundua lengo mojawapo ni kuchinja au kuua. Kwenye kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 10 na mstari wa 10, malengo mojawapo ya adui, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo kwenye malengo mojawapo ya adui ni pamoja na kuua. Yaani akishindwa kuiba kiwe cha kwake, akishindwa kuharibu ili kiharibike. Maana adui anasema bora tukose wote tuharibikiwe. Lengo lake mojawapo ni kuua. Akiona mtu na biashara wakiwa mafichoni, wanaua wakiwa sirini. Sasa kwenye kitu ambacho nataka uelewe kwamba adui hana huruma. Adui hana huruma. Huruma unaweza kuwa nayo tu wewe, lakini adui akiwa mafichoni hana huruma. Tofauti sana adui aliyejivika vazi la huruma, anaweza akaonyesha kama anakuhurumia hivi, anakuhurumia, lakini akiwa mafichoni ile huruma anaiondoa. Ndio maana unaweza ukaona kwamba mtu ni mtoto wake wa kumzaa, lakini anamuua. Ni mtoto wake wa kumzaa, ni mama yake wa kumzaa, lakini mtoto anamuua mama yake. Anamuulia wapi? Mafichoni, akiwa amejificha. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho maadui wakiwa mafichoni wanaua, wanaua, wanaua tena bila huruma. Tulipokuwa tunajifunza tulikutana na mtu anaitwa Yaeli Heberi Mkeni. Huyu jamaa alimuua Sisera bila huruma, kifo cha kikatili, kifo cha kikatili. Tulipokuwa tunaangalia mifano ya maadui waliojificha, huyu Heberi alimuua kwa kigingi. Naelewa kwamba alichukua kile kigingi cha kujengea hema mojawapo, kamkita nacho kichwani, ikakita mpaka ardhini. Huyu mtu alikuwa amelala, amemfunika. Unaweza ukaona kwamba ni roho mbaya ya kiasi gani. Kwa hiyo huruma adui anaionyesha hapa nje, lakini ndani hana huruma, ana roho ya kishetani kabisa. Tusome kitabu cha Mwanzo tena sura ya 49. Kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 5 na ule wa 7. Anasema Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Maandiko anasema na nafsi yangu isiingie katika siri yao. Manake hao watu walikuwa na siri yao, au wanakaa sirini, wanakaa sirini. Sasa moja ya kukaa sirini wanafanya kitu gani? Anasema wala fahari yangu usiingie, usiungane na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Naona mstari wa 7, ghadhabu yao na ilaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma, haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Mambo mawili uyapate. Biblia inasema wala nafsi yangu isiingie katika siri yao. Maana yake waliingia mahali pasiri, walikaa mafichoni, mahali pasiri ambapo hakuna mtu anaweza kuwaingilia. Wakiwa mahali pasiri, walitengeneza mpango wa kuwaua, na walipokuwa wanatekeleza uuaji, walitekeleza uuaji bila huruma. Biblia inasema maana katika ghadhabu yao waliua mtu, maana katika ghadhabu yao waliua mtu. Na kwenye kuua mtu, mstari wa 7 unasema maana ilikuwa haina huruma, hawakumhurumia mtu, hawakumhurumia mtu. Kidogo niseme jambo juu ya hili. Hawa ndugu wakiwa wamesafiri, walienda kukaa ugenini, katika nchi ya ugeni.
Nchi ya ugeni, umbu lao moja alitengwa, alitenzwa. Kuna kijana wa kiongozi wa lile eneo waliokuwa wanakaa ugenini, alimpenda dada yao umbu lao moja. Alipompenda hakuwa muungwana na mstaarabu, akamtenza nguvu. Alipomtenza nguvu, lakini akasema mimi nitamuoa huyu, nataka nimchukue huyu awe mke wangu. Ndivyo kaka wakasikia kwamba mdogo wetu ametendwa vibaya na watu wa eneo hili. Wakawa na kikao chao cha siri, wakamwambia bwana, sisi sio mbaya, tutamuoa, lakini tuna sheria, tuna utaratibu wetu. Utaratibu gani? Akasema sisi, mtu yeyote ambaye hana tohara, hajatahiriwa, hawezi kuoa dada yetu, na mchukua dada yetu hajatahiriwa. Kwa hiyo mkitaka nyinyi wote wenyeji wote, wanaume wote wa kwenu wenye miaka kuanzia 18 kuendelea watahiriwe. Wanaume wote, sio miaka 18 kuendelea, wanaume wote watahiriwe. Ndivyo kijana kwa sababu alikuwa amempenda yule binti, akasema hili sio shida, hili tu tohara tu, sio shida. Sema basi sawa. Akaenda kuzungumza na baba yake ambaye ni kiongozi wa lile eneo, wakakubaliana, basi sawa, haina shida, tuko tayari kutahiriwa. Na ni kweli wote wakafanyiwa tohara. Nikakipengele kagumu kale, wote wakafanyiwa tohara. Wafanyiwa tohara. Siku ya kwanza wamewaacha donda halijakaa vizuri, siku ya pili donda halijaiva vizuri, siku ya tatu donda limeiva vizuri. Naelewa kwamba wanaume ndio wapiganaji wanaoweza kufanya vita. Hawa jamaa siku ya tatu wakaamka, hao waliotajwa hapa, wakaambia na twende tukawaue. Wakaingia, kwa sababu hawawezi kupigana, hawezi kupigana. Wamewatahirisha watu, wana madonda ya siku tatu, wako hoi, wakaingia kuwaua, wakawaua. Wana jambo la siri, yaani mahali pa siri, moja ya kitu kinachofanyika ni kuua, kutengeneza namna ya kumuua mtu au kuua watu. Na kuua kwenyewe hakuna huruma. Waliua watu, waliua, waliwaangamiza. Ndiyo baba yao anasema no, usiingie katika siri yao. Walikuwa na jambo la siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu ili waue biashara wanakaa mahali pa siri. Watu ili waue ndoa, maadui ili waue ndoa wanakaa mahali pa siri. Ili waue huduma wanakaa mahali pa siri. Ili waue kile ulicho nacho wanakaa mahali pa siri. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho huwa kinafanyika mahali pa siri au adui anakitenda mahali pa siri ni kuua pasipo huruma. Kule hakuna huruma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la nne, haraka haraka, kwa sababu nataka tupate muda wa kuomba hapo baadaye. Jambo la nne au mfano wa nne wa kile kinachofanywa sirini, kinachotendwa sirini. Wanachora ramani ya mabaya. Wanachora ramani ya mabaya. Wanatengeneza ramani ya mabaya. Wanachora ramani ya mabaya. Hili ni jambo la nne, ramani ya mabaya wanatengeneza. Ramani ni mpango. Ramani ni mpango. Ni sawa na mpango. Kabla tunaelewa, kabla ya nyumba kujengwa huwa inatangulia ramani. Kabla nyumba haijasimama, iwe ni jengo, nyumba ya jengo, nyumba ya jiko, nyumba ya yoyote ile, kabla jengo halijasimama huwa inatangulia ramani. Mara nyingi sana ramani huwa haichorwi hadharani, huwa haichorwi hadharani, inachorwa mahali mtu akiwa amekaa sehemu tulivu, anaanza kubuni, anaanza kutengeneza kwamba jiko litakuwa na ukubwa huu, litakuwa na upana huu. Mahali ambapo yuko ni mahali pa Halionekani hivi wazi. Ndivyo ilivyo hata ukiona mtu amepatwa na baya fulani, kuna mtu alilitengeneza lile baya, alilibuni lile baya, alichora ile ramani ya ubaya, alipanga ule ubaya uaje, uwe na uzito kiasi gani, uwe na maumivu kiasi gani. Kama mtu ambavyo ana design, anasema hiki chumba kiwe na upana huu, kiwe na urefu huu. Ndivyo ambavyo jambo lolote ambalo linatokea linakuwa limetengenezwa au limebuniwa au limechorwa kwenye ramani ya mchoraji. Sasa nyumba huwa inatangulia kwanza. Nyumba inaonyesha namna, ramani inaonyesha nyumba namna itakavyokuwa. Hauwezi kuchora ramani ya vyumba 6 kajenga vyumba 5. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuchora ramani ya vyumba 6 ukajenga vyumba 4. Ukichora ramani ya vyumba 5 utajenga nyumba ya vyumba 5. Ukichora ya vyumba 2 utajenga ya vyumba 2. Kwa hiyo nyumba inajengwa sawasawa na ramani husika. Mabaya yanampata mtu sawasawa na ramani iliyochorwa sirini, sawasawa na mabaya yaliyobuniwa au yaliyotengenezwa sirini. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena. Mabaya yanampata mtu sawasawa na ramani iliyotengenezwa sirini au iliyochorwa sirini. Mabaya yanampata mtu sawasawa na ramani iliyochorwa sirini. Kumbuka, ramani ni mpango ambao unakuwa umetengenezwa, ni ubunifu ambao mtu anakuwa amebuni kwenye ulimwengu usioonekana katika damu na nyama. Tutaliona jengo tu, lakini aliyebuni alibuni tukiwa hatumuoni. Mahali hapa nikupe ombi, namna ya kuomba. Futa, namna ya kuomba. Futa kila ramani au michoro iliyochorwa ili kuangamiza maisha yako. Futa kila ramani au mchoro iliyochorwa ili kuangamiza maisha yako kwa damu ya Yesu au kwa jina la Yesu. Ndio ni ombi. Sasa naomba Baba, kila ramani, kila michoro iliyochorwa kichawi, kiganga au kwa namna ya kibinadamu, naifuta kwa damu ya Yesu. Maana hizo ramani huwa zinachukua muda. Mtu anaweza akachora leo ikamchukua miaka karibia 4 ndio anajenga nyumba, karibia miaka 3 ndio anajenga nyumba, lakini ramani imechorwa leo. Ramani nyingine inaweza ikachorwa leo ikatimia leo leo. Ramani nyingine inaweza ikachorwa leo ikachukua mwezi ikatimizwa au ikatimia hiyo ramani. Kwa hiyo ni kufuta, ni kufuta, ni kufuta kwa jina la Yesu, ni kufuta. Jambo la tano ambalo nataka tusimame nalo, alafu tukapate nafasi tena ya kuomba. Jambo la tano au kielelezo cha tano, wanaangusha makanisa mengi, kwenye mabano taasisi. Maadui wakiwa sirini wanaangusha makanisa mengi, kwenye mabano andika taasisi. Wanaangusha makanisa mengi wakiwa mafichoni, wanaangusha makanisa mengi wakiwa mafichoni au taasisi. Nilitafsiri neno hili kanisa kwenye sura mbili kama jinsi lilivyo.
Ukisikia kanisa ni taasisi kama hivi jinsi tulivyo kanisa. Hiyo maana ya kwanza. Sikia kanisa la Moravian Tanzania Magharibi ni kanisa, ni chombo cha kiroho ambacho Mungu amekiweka ili kiweze kusimama na kusimamia makusudi ya Mungu. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, kanisa kama mtu anayemwamini Yesu Kristo, mtu aliyeokoka. Hiyo ni tafsiri au maana ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni tafsiri au maana ya pili. Sasa wakiwa sirini, moja ya kitu wanachotengeneza ni maanguko. Wakiwa sirini, maadui wakiwa sirini, moja wanachotengeneza ni maanguko, kuangusha kanisa au taasisi. Kanisa kama taasisi, kanisa kama mtu anayemwamini Mungu. Yaani wakiwa sirini wanatengeneza hayo maanguko. Tamani nifundishe kidogo hapa kwamba kufanikiwa kwa kanisa au taasisi kunategemea watu walio ndani ya kanisa. Yaani ili kanisa lifanikiwe linategemea watu walio ndani ya kanisa. Kama ilivyo kwamba kwenye familia, ili familia ifanikiwe inategemea watu walio ndani ya familia. Ili taifa lifanikiwe linategemea watu walio ndani ya taifa. Ni ngumu kufanikiwa kwa mafanikio yanayotoka nje ya. Kwa hiyo kanisa ukiona mahali limefanikiwa, maana yake watu walio ndani ya kanisa ndio waliofanyika vyombo, nyenzo za kulifanikisha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuwe sehemu ya mafanikio ya kanisa. Kanisa haliwezi likafanikiwa kwa asilimia zote kwa msaada au kwa mafanikio yanayotoka nje ya. Ukiona taasisi au chombo kimefanikiwa, kimefanikiwa na mafanikio kutoka ndani ya, yaani mle ndani kuna vitu vimezaliwa, kuna vitu vimetengenezwa. Kwa sura hiyo hiyo nazungumza, natamani uwe sehemu ya mafanikio ya taasisi, uwe sehemu ya mafanikio ya chombo kinachoitwa kanisa, uwe sehemu ya mafanikio ya chombo kinachoitwa familia. Hakuna mafanikio nje ya ninyi, hakuna mafanikio nje ya wewe. Kufanikiwa ni wewe, kutokufanikiwa ni wewe. Kwa hiyo wewe ndio una nafasi ya kufanya mafanikio yawepo, lakini nafasi ya kufanya mafanikio yasiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ilivyo kwamba tukichukulia tu kama kanisa, ni ngumu sana mtu wa nje na kanisa kulikwamisha kanisa. Ni ngumu mno mtu wa nje na kanisa kulikwamisha kanisa. Ni ngumu sana kwamba mtu wa nje aje tu alikwamisha kanisa, kanisa lisiendelee, kanisa lisifanikiwe. Kwa nini? Kuna mtu wa nje ambaye amekuja, amezuia kanisa, amelikwamisha kanisa lisifanikiwe kwenye mipango yake. Hiyo ni ngumu. Sasa kufanikiwa au kutokufanikiwa kwa taasisi kunategemea na watu wenyewe au wahusika. Kufanikiwa au kutokufanikiwa kwa kanisa au taasisi kunategemea na wahusika wenyewe. Sasa nazungumza hili kwa picha ya kuangusha. Nini kinatokea? Inaweza ikawa ni viongozi wa kanisa, taasisi wanakuwa na mambo ya siri ya kuliangusha kanisa, wanakuwa na mambo ya siri ya kuiangusha taasisi. Kwa sababu kanisani tunaweza kuongea kwa lugha ya kanisa. Mipango inaweza ikawekwa, tunahitaji kufanya 1, 2, 3, Ni kwa siri, sio kwa wazi, ni kwa siri. Sasa wakiwa sirini, wanatengeneza namna za kuliangusha au kulikwamisha, kwamba okay, kwenye hamna, tufanye hivi, tusitoe. Kama ni jambo linahitaji utoaji, tusitoe. Kama ni jambo linahitaji maombi, hatuombi, tusiende kwenye kuomba. Ni kwa siri. Ukiwatafuta hivi nje, kwa sababu jamani, kuna nini? Unajua tunapambana na mambo na kazi na nini, wanakuwa na sababu, lakini kimsingi wanakuwa na mambo wanayofanya kwa siri ili kuangusha kanisa, ili kuangusha kanisa, ili kuangusha kanisa. Sasa ni hatari mno na ni mbaya sana kuona kwamba wale wanaoangusha wanafanya kwa siri, ila wako ndani ya chombo kinachoitwa kanisa. Ndio maana tunaomba ili haya mambo yawe wazi. Yesu alisema, yoyote yule asiye upande wangu huyo sio wa kwangu. Sasa unakuta watu wako ndani ya kanisa ila wako upande wa adui, wamejificha. Ile mipango ya kanisa, idea, michakato wanaisikia, lakini wakitoka na wao wanakuwa na ajenda zao sirini, wanaangusha kanisa, wanaangusha huduma. Utaona hapo mbele kidogo kisa kimoja cha mtu mmoja kwenye jambo la sita, alafu tukaombe. Utaona hapo mbele. Sasa ni mbaya sana kuona mtu ambaye ulimtambulisha kuwa mtu anafaa, kisha yeye akatumia hiyo nafasi kinyume. Unasema bwana, jamani, ni mzee wa kanisa. Huyo huyo uliyemtambulisha kwamba anafaa kuwa kiongozi wa kanisa kwenye ngazi ya uzee wa kanisa, ndiye ambaye anatumia hicho kibali kuliangusha kanisa kwa siri mno, kwa siri mno. Kwenye vitu ambavyo unahitaji kuomba neema ukiwa mtumishi wa Mungu, pamoja na neema ya kutokutana na vitu vya namna hii. Unamtambulisha mtu kwamba ni mtu anayefaa, simama kama kiongozi, unaanza kuwaza mara mbili mbili. Niliwaambia watu huyu mtu anafaa, leo nawaambiaje huyu mtu hafai? Niliwaambia watu jamani, huyu ni mtu mwema, ni mtu mwema sana, ukamsifia hadharani, lakini huyo huyo chini kwa chini anageuka anakuwa mwiba, anageuka anakuwa ndio mwangusha huduma, ndio mwangusha kanisa. Unarudije mbele ya watu kuambia tena, jamani, niliyewaambia anafaa hafai? Tumia nafasi vibaya. Hiyo ni hatari sana. Nazungumza hivi watu wa Mungu, nataka uwe na picha ya yale ambayo adui anayafanya akiwa mafichoni. Anaangusha kanisa, na makanisa mengi yameangushwa sio na maadui wa nje, wa mle mle ndani, mle mle ndani, ndani ya kanisa wamegeuka, wamekuwa maadui. Kanisani kuna ajenda hizi, na wao wakiwa nje ya kanisa wana ajenda zao. Ukijiona tu, kwa sababu mwingine anaweza akaanza kuwazawaza kwamba labda mimi, ukijiona tu na ajenda nje na ajenda za kanisani, wewe ni adui. Kanisa lina ajenda hii, tunahitaji kufanya hiki, lakini na wewe una ajenda hii, unahitaji kufanya hiki cha kukwamisha, cha kugomesha, cha kuharibu mioyo ya watu, na wakati mwingine kufifisha mioyo ya watu. Kama ni utoaji, sitoe. Kama ni maombi, yache. Kama ni ibada, yache. Na hamjajua tu, na mchungaji amuoneni tu hivi. Unaweza kusema ni mtu, lakini sio mtu, sio mtu kabisa. Ana mambo ya ajabu, ana vitu vitu. Yaani ni kwa siri, ili mioyo ya watu isinyae, ili mioyo ya watu isimfuate Mungu, isimtafute Mungu. Niseme neno hili ni baya, lakini litakusaidia. Si kwa sababu liko hapa na kufundisha leo, uko hapa, kesho utakuwa mahali pengine. Ukienda mahali unaenda kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Ukiwa mahali uko kwa ajili ya kumwabudu.
Pale pale. Ukienda mahali, ukiwa mahali, lengo lako la kuwepo hapa ni kumwabudu Mungu. Matatizo mengine, changamoto nyingine ziache hapo, ni za mahali hapo, na inawezekana zipo, na hakuna mahali ambapo hakuna changamoto, zipo. Mengine yaache hapo, usiungane na adui hata siku moja. Wewe mchungaji anaenda kutoa hukumu ya hesabu yake huko kwa Mungu. Mungu ndiye atakayemhukumu. Kama aliwakosesha watu, Mungu ndiye atakayemhukumu. Ukiona kwamba ni kuhani anakupotosha, njia ni hii, unaielewa kwamba hii ni nyekundu, fata nyekundu 100% kwamba ndio njia. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu hiki kitakusaidia. Wala kwa Mungu hautajitetea, nilikuwa namtii kuhani wako. Atakuuliza ulikuwa hujui, ulikuwa unajua kwamba ni sahihi au sio sahihi? Nilikuwa najua kwamba sio sahihi, kwa nini ulitii? Utahukumiwa. Roho yako ikikwambia hiki kitu sio, achana nacho. Uzuri ni huu, kweli ya Mungu inajipambanua, kweli ya Mungu iko wazi. Jambo lolote lile ambalo ni kweli ya Mungu linaungana na moyo wako kwamba huu ni ukweli. Jambo lolote ambalo sio kweli ya Mungu halitaungana na moyo wako hata kidogo, halitaungana na moyo wako. Hauhitaji ufunuo kujua kama ni kweli. Mahali popote pale kweli ikisemwa huwa inaonekana. Sijajua kama una moyo kuto kuijua kweli, lakini mimi na moyo wa kuijua kweli. Mtu akisema kweli najua hii ni kweli. Mtu akidanganya najua huu ni uongo. Hata nisipomwambia huu ni uongo, najua huu ni uongo. Na yoyote aliye na Roho wa Kristo ndani yake ana hicho kitu, kwa sababu Roho wa Kristo anashuhudia ndani ya mioyo yetu kwamba hii ni kweli, huu ni uongo. Na mahali pengine unaweza kusema hili jambo silijui, siwezi kusema ni kweli au ni uongo, silijui, nitafute kujua kwamba ni kweli au ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nakusaidia mtu wa Mungu na nakufundisha. Kwa hiyo maadui wakiwa sirini, hadharani hauwaoni, hawatainuka kupinga kwamba hamna hicho kitu nakataa. Wakiwa sirini, wakiwa sirini ndio wanayatenda hayo, wakiwa sirini ndio wanayatenda hayo ya kuangusha, ya kuharibu. Shauri wa bure, usikae kwenye kundi la watu wanaoharibu kazi ya Mungu. Mungu hatakuacha salama, hatakuacha salama. Jifunze kwa Daudi. Daudi alikuwa anajua yeye ni mfalme, amepakwa mafuta mara ya kwanza, mara ya pili na kuendelea. Pamoja na hizo mara zote hakuthubutu kumwinukia Sauli. Aliyeshuhudia kifo cha Sauli mwenyewe aliuliwa. Bahati mbaya ni hii, kuna vitu ambavyo Mungu akimpa mtu hata kama amekorofisha na baki navyo, ni pamoja na utumishi. Ni pamoja na utumishi. Mungu akimfanya mtu kuwa mtumishi, anakuwa ni mtumishi wa maisha. Hata kama akiacha ule utumishi unakuwepo. Eli alikuwa ni mtumishi, utumishi wake uliharibiwa na uzao wake. Finehasi na nani yule ndugu yake walichangia. Pamoja na hiyo yote yote alimsaidia Samueli. Kwa nini? Samueli anaitwa. Samueli anaitwa, anafikiria Eli amemwita, anamfuata Eli. Ya Eli, mimi hapa Bwana umeniita. Mara ya kwanza akasema kalale, sijakuita. Mara ya pili, mara ya tatu Eli anajua huyu ni Mungu. Ni mtumishi, unaweza ukasema huyu mtumishi amepoa, sio wa kiroho, sio, lakini ni mtumishi. Ni mtumishi wa Mungu vile vile tu alivyo, ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana tunatakiwa tu kumheshimu na kumpenda na kumwombea, hata kama ana madhaifu na mapungufu. Mpende, muombee. Kamwambia Samueli, sasa hivi ukisikia mtu anakuita, sema mimi, nena mimi hapa Bwana, nena nami kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Yaani Samueli kulijua hilo bila kuhani Eli ingemchukua miaka na miaka. Ndio nasikia mtu sasa, unajua nasikiaga sauti mtu ananiita, hata sijui nifanye nini.
Nasikiaga sauti mtu anaongea hata sijui, lakini kuna mtumishi wa Mungu fulani anaelewa, ukimwambia anajua kumbe ni hiki, anakupa jibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Jambo la sita, mahali pasiri maadui wakiwa wanaangusha watumishi wa Mungu. Ya kwanza nimekwambia kanisa, ya pili kwenye kujipambanua huduma au mtumishi wa Mungu. Mahali pasiri wanaangusha watumishi wa Mungu, mahali pasiri. Zungumze kwa picha ile ile ambayo nimejaribu kuongea nayo dakika chache zilizopita. Dakika chache zilizopita kwamba maadui wanatenda wakiwa gizani, maadui wakiwa sirini, kuna mambo wanayofanya. Jambo la tano nimekwambia wanaangusha kanisa. Makanisa mengi yameanguka, hii imeangushwa na maadui wakiwa sirini, wanayafanya hayo. Wakitokea na wenyewe wanaumia, jamani, kanisa letu sio tunaenda wapi na nini? Wakitoka pale wanaliendeleza. Hamna, hamna kabisa, hamna, hamna kabisa. Huyu mchungaji, hili kanisa hamna kabisa, hapo hapo hamna kitu. Wakiwepo wanaumia, wakiwa mahali pasiri wanafurahi, hamna, hamna kabisa. Sasa hii ya pili, wanaangusha watumishi, wanaangusha huduma, kwa sababu mtumishi ni huduma. Wanaangusha huduma. Mtumishi wa Mungu ni mtu aliyebeba huduma ya Mungu. Kisa hiki nataka tukiangalia kutokea kwa Samsoni na Delila. Delila kama mtumishi wa Mungu na Delila kama mwangusha huduma, Samsoni kama mtumishi wa Mungu. Samsoni kama mtumishi wa Mungu na Delila akiwa mwangusha huduma. Elewa jambo hili. Delila alikuwa na jambo lake la siri. Akiwa na Samsoni ni mke, anaigiza kama mke. Akitoka kwa Samsoni ni adui. Akiwa mafichoni, naambia nipeni tu hela, nipeni tu hela, nipeni tu hela, nipeni hela, nipeni, nipeni hela. Kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 16, kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 16, naomba nikusomee tu hii mistari kwa sababu tulikotoka sijakupa vifungu. Sura ya 16 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka tutakapokomea. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua. Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo zake, akajitwika begani, akakichukua hata kilele cha ule mlima unaokabili Hebroni. Ikawa baada ya hayo, akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Jina lake akiitwa Delila. Na wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi. Mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi, ni jinsi gani tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, na tutakupa kila mtu Na kuhubiri na kufundisha, natamani kuhubiri hapa. Shida ni hii, Samsoni alianza akaenda kwa kahaba mmoja, kalala huko usiku kucha, akawa amefungulia mlango, kalala huko usiku kucha. Hiyo haikuathiri, nguvu zake zilikuwepo, upako wake ulikuwepo. Kama ni maombi aliendelea kuomba, kama ni kuona aliendelea kuona, kama ni kufunga aliendelea kufunga. Lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa imeleta shida nyingine. Kuna mambo usiyatazame tu hivi kwa nje. Kwa nini na shida gani? Kwa nini na changamoto gani? Chochote kilichokatazwa kwenye Biblia kina kusudi lake, kina maana yake. Nazungumza hivi kwa sababu kuna maanguko mengine ya watu wa Mungu, ya waombaji, ya watumishi wa Mungu, hayatokani na maadui, yanatokana na wao wenyewe. Unisikilize vizuri. Kuna maanguko mengine ya watu wa Mungu, ya watumishi wa Mungu, hayatokani na maadui, yanatokana na wao wenyewe. Yaani wao wenyewe wanasababisha maanguko ya huduma zao na utumishi wao. Hiyo ni kesi nyingine, lakini ipo. Kuna waombaji ambao Mungu kweli anawaamini, anasema hiki ni chombo changu, hii ni silaha yangu. Yaani nilishawahi kusema hapa, nirudie tena, katikati yetu hapa kuna watu Mungu amewapa zaidi. Yaani kama ni neema, wana neema kubwa. Kama ni maombi ni kitu cha kuomba, wana kitu cha kuomba kikubwa. Hao ndio wanaobeba kanisa, hao ndio wanaobeba watumishi, hao ndio wanaobeba idara, wamebeba kitu kikubwa. Lakini pamoja na hiyo sasa, kuna maanguko yanayotokana na wao wenyewe. Kuna mambo ambayo ukiyafanya yanaleta anguko. Sasa hivi unaweza usione umeanguka, unaendelea tu. Kitu kikubwa kinacholeta anguko ni zinaa. Nalirudia na kulisema hili mara nyingi sana. Kitu kikubwa kinacholeta anguko ni zinaa. Jambo kubwa linaloleta anguko, yaani kabisa ni uangamivu wa maisha ya mtu, kitu kinachoitwa zinaa. Zinaa haiwezi kakuacha salama. Sahau. Huku nje utakuwa unaonyesha uko okay, lakini ndani wewe haupo, umeshakauka, haupo. Zinaa, zinaa. Yaani kama kuna nisikilize kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alikuwa anaishi miaka 968, 968. Kilichoporomoa miaka ya mtu kutoka kwenye 968 ikabaki 120 ni zinaa. Zinaa. Yaani iliporomoa umri wa mtu, basi ingebaki hata kwenye 500, 120. Nini? Zinaa. Kama kuna kitu kinaleta anguko kubwa kwenye maisha ya huduma, cha kwanza ni zinaa, cha pili fedha, cha tatu kiburi. Mimi ni mwombaji bwana, naweza kufunga, naweza kufunga, naweza kufunga siku 7 kavu, naweza kufunga siku 3. Kiburi. Kwanza hapa hamna anayeweza kuhubiri kama mimi, kuna anayeweza kufundisha kama mimi, mimi ndo najua kutoa mapepo mimi. Kiburi. Mbili, tamaa ya fedha. Tamaa ya fedha. Hayo matatu hayo hatari sana. Zinaa. Na kwa mtu yoyote tu, sio wahubiri, hata kwenye maisha ya kawaida haya, sio waombaji tu. Alafu kwanza nashangaa nikisikia wewe uko kanisani sio mwombaji. Yoyote aliye kanisani ni mwombaji. Hauwezi ukawa ndani ya kanisa usiwe mwombaji. Yoyote aliye kanisani ni mwombaji, ni askari wa Yesu, ni mpiganaji wa Bwana. Yoyote yule. Ukitaji tu kuwa, kwani wewe hata nenda kwenye makazi ya kawaida haya, hebu nenda. Mtu anayeheshimika ni mtu ambaye anajitunza. Tusikii bwana, kijana huyu bwana, hatusikii, hatuoni, yuko vizuri. Huyu binti huyu bwana hana mambo ya ajabu ajabu. Mtu ambaye anasema hili ni jamvi la wageni. Hilo jamvi la wageni.
Mgeni yote akija, jamani, hebu leteni mkeka huko, unamtandikia mgeni anakaa. Hebu leteni. Hakuna anayekuheshimu. Zinaa tu sio kwamba inashusha heshima ya mtu, sio tu kwamba inaangusha, yaani ni kitendo cha aibu, kinamwaibisha mtu. Unatembea ukiwa umevaa lakini uko uchi. Unatembea ukiwa umejistiri na mavazi lakini uko uchi. Ndiyo iliyoporomoa kutoka kwenye miaka 968 mpaka 120 zinaa. Ilipokisiri kwenye Sodoma na Gomora, watu wakasema bwana, mwanaume na mwanamke hawafaidi. Tufaidi bwana, mwanamke na mwanaume hatufaidi, raha haipo. Sasa hivi ni mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke. Ni kiwango cha juu cha zinaa. Sasa imeshavuka huko, sasa hivi haiko huko, sasa hivi iko kwenye kiwango cha kusema mtu anaamua kujibadilisha. Ni mwanaume anataka awe mwanamke kabisa. Na Mungu wa dunia hii amelitengeneza jambo hili lionekane la kisasa. Mitambo imeandaliwa ya kumchonga mtu, anapewa madawa, anapewa madawa, anapewa madawa, anaandaliwa madawa, hizi titi, manyonyo yanaanza kukua, yanabustiwa na madawa, anafanyiwa operation vizuri. Ni kiwango cha juu. Ndio maana naona siku za mwanadamu zinazidi kufupizwa. Niliwahi kusema mahali hapa, nirudie tena. Ndani ya mtu Mungu ameweka mambo makubwa sana ambayo hawezi kuyanyofoa. Makubwa mno, maono makubwa mno. Muda wa kuyatimiza hayo maono ni mdogo, kwa sababu Mungu alimkusudia mtu aishi milele, akampa vitu vya kufanya milele kama ni maendeleo. Shangaa Lena Limenga anakufa, umri unamwacha anakufa, bado ana mambo mengi ya kufanya, pamoja na pale alipofika, lakini bado ana mengi ya kufanya, yako ndani ya moyo wake mengi. Umri unabana maono ya mtu. Mnisikilize mabinti na vijana na wavulana, mnisikilize. Maisha ya mtu yanaanza akiwa kijana. Usisubirie sijui mpaka ufike umri gani ndio uanze maisha. Mhubiri anasema ni vema mtu aichukue nira akiwa bado kijana. Una maono fulani, usisubirie mpaka niolewe ndio uanze kukimbiza maono yako. Mpaka nioe, mpaka nitengeneze familia ndio uanze kukimbiza maono yako. Ni vizuri ukajipambanua. Watumishi wanaofanya vizuri kwenye utumishi ni wale walioanza utumishi wakiwa vijana wadogo, miaka 12 wa moto kwenye huduma, miaka 15 anaweza kuomba, anaweza kuhubiri, anaweza kufundisha. Miaka 15 mhubiri huyu akihubiri tangu akiwa na miaka 12 mpaka miaka 45 ni mhubiri ambaye by experience haumdanganyi kitu. Anakuwa na miaka 45, yani zaidi ya maisha yake ni miaka tu 10 kurudi nyuma, miaka michache tu 10 kurudi nyuma ndio ajawa mhubiri. Kama ni biashara, ni vizuri kujipambanua. Shule zetu hazisaidii taaluma, hazisaidii watu kujipambanua. Wanakurundikia mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi, vikorombezo vingi, wekea hapo. Ambavyo mtu anaanza kujipambanua ana miaka 26, anasema unajua mimi naona tu niwe mfanyabiashara. Miaka 26 ndio aanze kuikimbiza ndoto yake ya biashara. Miaka 26. Nizungumze na mtu hapa. Kimbiza ndoto yako bado ukiwa kijana. Kwenye mambo ya kuoa na kuolewa yatakuja tu. Tena Mungu anaheshimu akiona umeanza kutimiza. Hawezi akakupa mtu ambaye atakuja kupinzana na maono yako. Akikupa atambadilisha mwenyewe, atamtuni mwenyewe. Anza kutimiza maono yako. Kama wewe ni viwanda, wewe tembea, fikiri, anza kuwaza viwanda, tembea, unawaza viwanda, unawezaje kuanza kiwanda? Kinaanzaje? Tengeneza hiyo programu hiyo. Niliwaambia kwenye vitabu vya ziada, Nuhu alijenga safina miaka 120, 120 safina inakamilika. 120. Leo hii si katoto kanazaliwa ni kabibi.
Kabisa. Miaka 20 safina inakamilika, katoto kanazaliwa ni kambibi. Nataka niseme hivi, kimbiza maono yako, anza maono yako ukiwa kijana, kwa sababu umri umeshafupishwa. Yaani yale aliyoweka Mungu, fikiria tu, una miaka 100, zamani zile miaka 100 tunasema hata kwenye ujana hujaingia. Sema katoto aka miaka 100, sema katoto aka kajana tu aka miaka 100, kwa sababu watu wanaishi miaka 900. Fikiria 900, 900. Ukiwa na miaka 100 umeshafanya mambo mengi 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 mengi, mpaka kwenye 100 pale bado unaendelea, unaendelea 200, 300, unaendelea mengi. Sasa ile yote imeshapunguzwa na mambo bado yako vile vile. Ujenge kiwanda, uanze kampuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikusaidie, ng'ang'ana na wito wako. Sio somo langu hasa. Leo nazungumza ng'ang'ana na wito wako. Kama ni kwenye biashara, kwa maana biashara. Kama ni kwenye huduma, kwa maana huduma. Wazazi ndio na watoto, jitahidi kujua mwanao anaweza kufanya nini. Zungumza na mwanao, anapenda kufanya nini, anaweza kufanya nini. Ndani ya moyo wake muulize, unatamani kuwa nani? Vitoto vingine wakati mwingine hata havijui. Anza tu wazoeshe tu hivyo. Wakati wanakuwa, anza kumjengea uwezo wa hilo. Anza kumjengea uwezo wa hilo. Mkuze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niwape mfano huu ili kujenga kwenye hili. Tukipata watoto wanne, sio wa kuandika, mimi nakwambia. Tukipata watoto wanne au watoto 10 sahihi wenye miaka tuseme 5, tukawapeleka kwenye taasisi ya kiroho, wafundishwe kuwa manabii, waandaliwe kuwa manabii. Kama Mungu ashindwe, watakuwa manabii. Sio tu wa kujulikana tu hapa sijui kwenye kamji ketu haka, watakuwa manabii wa kitaifa. Ana miaka 2 anafundishwa, na miaka 3 anafundishwa, anafikisha 10 anafundishwa, ana miaka 20 anafundishwa kumsikiliza Mungu, kuijua sauti ya Mungu na nini. Ana miaka 30. Sio tu nabii wa kujulikana kwenye mji huu, nabii wa kitaifa na kimataifa. Kwani Samueli alipelekwa hekaluni alikuwa na miaka mingapi? Si alipoacha tu kunyonya, amekoma kunyonya, peleka hekaluni, kaanza kulelewa hekaluni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimbiza ndoto yako. Amen. Kimbiza ndoto yako, lakini epuka hayo maanguko. Epuka hayo maanguko. Hiyo itakusaidia sana. Sasa jambo hilo Samsoni akaona ni kama kautamaduni. Unajua ametoka, alipotoka kwenye nyumba ya yule kahaba ule usiku, kayang'oa mageti, kaenda nayo mpaka kayabeba getini, kayabaga mpaka mlimani, kayaweka kule, kayatupa kule. Yuko kawaida tu, ana nguvu zake. Ndio kisa cha kwenda kuangukia kwa Delila. Naomba nisome alafu tukaombe. Na Wafilisti alipoangukia kwa Delila, mstari wa 6. Mstari wa 6, Delila ameshaambiwa tayari na Wafilisti. Elewa, Samsoni hayajui mazungumzo ya Delila na Wafilisti. Hayajui mazungumzo ya Delila na Wafilisti. Samsoni anachojua Delila ni mapenzi tu, ni mapenzi tu. Msikia mzee mmoja, Mungu ambariki, kwamba usicheze na mapenzi. Kwenye mapenzi nyooka hivi. Usianze oh baby, nyooka hivi. Samsoni kilimponza hicho. Akiambiwa hivi anang'oa, anasema huyu baby. Tena baby anakuja na kitu kingine tena. Utakufa. Tena tu sio kufa. Unakufa vibaya. Ndiyo hiyo mkuta Samsoni. Mstari wa 6. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali niambie asili ya nguvu zako nyingi, jinsi unavyoweza kufungwa ili uteswe. Yaani kuna mambo mengine jamani, sijajua tu unahitaji akili aje. Ndio mapenzi, unasikia mapenzi upofu. Hivi swali kama hili wewe hauwezi ukagutuka. Hivi hauwezi ukashtuka hata tu kama ni wewe. Mtu anakuambia niambie siri ya nguvu zako, Jinsi unavyoweza kufungwa ili uteswe. Maana yake huyu mtu akijua siri ya nguvu zako atakufanyia hivyo ili uteswe. Haamki jamaa, ameshapenda. Haamki. Na bahati mbaya sana hiyo, haamki. Samsoni akamwambia, mapenzi hayo namdanganya, sema unanienjoy, ngoja na mimi nikuenjoy. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi saba ambazo hazijakauka bado, ndipo nitakapokuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoambiwa kaenda kwenye mafichoni tena. Anayetakwa kuangushwa hapa ni mtumishi wa Mungu, anointed man, mtu ambaye ametengwa na Mungu, mtu ambaye amebeba kitu cha kusaidia taifa, amebeba kitu cha kusaidia familia. Na ni watu wengi mno wanakufa. Mungu ameweka vitu vya kusaidia familia ndani yao, lakini wanakufa hawajasaidia hata familia. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi saba zisizokauka, naye akamfunga nazo. Haya, Delila, chukua mfunge. Akamfunga. Mstari wa 9. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo haikuwa asili ya nguvu zake, haikujulikana. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Jamani, jihadhari huko. Mimi kwanza nasema jamani, yani kwanza hapo nimekwambia bwana, siri ya nguvu zangu mimi, mkinifunga kamba hapo mmeniua. Nalala. Unanifunga kamba alafu unanitishia nazikata. Wewe ni muuaji namba moja. Wewe ni muuaji namba moja. Okay, kazikata. Delila akamwambia, mapenzi haya, akamwambia, tazama umenidhihaki, mbona umenidanganya na kuniambia uongo? Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa na kitu gani? Akamwambia, wakinifunga kwa kamba mpya, inabadilisha tu jamaa, kwa kamba mpya ambazo hazijafanya kazi nazo, hapo ndipo nitakapokuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Kule nilisema kamba mbichi, hapo inasema kamba mpya. Mpya ambazo hazijafanya kazi yote, imetoka tu kiwandani. Akasema hey, itakuwa. Unajua wazee wa kuashumu, itakuwa. Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia Samsoni. Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Jaribio la pili imedunda. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa na kitu gani? Akamwambia, ya tatu hiyo, akamwambia, ukinifunga hivi vishungi saba vya nywele zangu, vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Basi akazifunga kwa misumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akang'oa ule msumari na ule mtande. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema wanipenda? Jamani, kumpenda mtu sio kumwambia siri. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tupo. Kumpenda mtu, upendo haupimwi na kumwambia mtu siri zako. Ewe kama mtu anakuambia tu, unajua mimi, we niambie tu jambo gani linakusononesha? Mimi si rafiki yangu kabisa, sio nipenda. Niambie tu siri ya kwa nini iko hivi. Kadeli kanamwambia, wawezaje kusema ya kuwa nakupenda na moyo wako hauwi pamoja nami? Umenidhihaki mara tatu hizi, wala hukuniambia siri ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhihakika hata kufa. Sasa naona hii kero hii, kila mara ananiuliza, kila mara. Ngoja tu nimwambie, kila mara ananiuliza, ndio kufa kwako, ndio. Bwana Kwa maana jambo lenu si lazima liwezekane. Si mniangalie sasa wewe. Mkikomana jambo lenu si linawezekana. Hii ni ziada tu. Usifikirie kwamba Eva ndio mara moja tu aliongea na nyoka afu akampelekea Adamu akala. Vilikuwa vikao vya kufa mtu. Hebu niambie hivi, wewe mtu, kwa nini Mungu alikataza tusile? Kwa nini? Mungu tu amekataa. Hamna bwana. Kutakuwa na sababu, kuna kitu najua. Mimi sijui, hamna bwana. Ni hivyo tu. Sasa ni hivyo tu, hamna. Baba akasema hebu siwe shida bwana. Hebu nenda kale. Kwani wewe shida nini? Hebu kwanza usumbuane. Wewe jambo Mungu ameshakataa, amekataa. Ule udadisi wa kutaka kujua. Kwa sababu wewe fikiria wewe kawaida tu. Mungu amekataa. Kachuma tunda kala, kampelekea mume wake. Yaani ni hivi, mume wake amesema bwana, kama mbwai iwe mbwai. Haya mambo nimeshachoka. Ndicho kilichomkuta Samsoni hapa. Sasa anaona roho yake inafadhaika sana. Yaani hamna mazungumzo mengine. Kakipita kamda ni hilo hilo, kakipita kamda ni hilo, kakipita kamda. Akasema bwana, hebu siwe shida. Ngoja nikwambie siri ya nguvu zangu. Ndipo akamwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Yote yaliyokuwa moyoni mwake kayamwaga. Shaka akataza kumwambia mtu yaliyo moyoni mwako yote. Mwambie machache, mengine baki nayo. Mengine baki nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nina wanaume wachache. Lakini kwa faida ya wanaume wachache, Biblia inasema mke wako hata anayelala kwenye kifua chako asijue yaliyo moyoni. Kuna mambo ya kujua na kuna mambo ya kutokujua, ni siri. Sio tu hivyo. Kuna mambo mengine hata kama ni mama lazima yabaki ndani ya moyo wako kama siri. Sema tunapendana sana. Haya, pendaneni sana. Mwisho wake unakuja, inawaambia pendaneni sana. Hakuna jambo la